Samia eh! Samia raha, kazi na utu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimepewa fursa ya kuwakaribisha vijana wetu ambao wametambua kazi kubwa inayofanywa na Chama cha Mapinduzi chini ya uongozi wako, na wako tayari, ni vijana wenye nguvu, wenye ari, wako tayari kuchangia maendeleo ya nchi yetu kupitia Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo nimepokea kadi zao hizi hapa, nimezipokea kama ambavyo wametangazwa hapa. Kadi ya mwanachama tunazo tatu hapa, kuna ACT na kuna Chadema. Sasa kazi nitakayofanya ni moja, ninaomba zile kofia nilizoandaliwa, zile fulana ni wakabidhi, tuwatakie heri, kuwashukuru na kuambia kwamba tutaunganisha nguvu kwa pamoja. Natoa wito wana CCM wenzangu, tuwapokee, tuwakubali, tufanye kazi nao bega kwa bega. CCM oye! CCM oye!
CCM oye! Manyara safi! Mama Samia oye! Mheshimiwa mgombea urais wa Chama cha Mapinduzi mama yetu Samia Suluhu Hassan, ndugu viongozi mlio meza kuu na ndugu wananchi wa mkoa wa Manyara kwa ujumla na wana CCM wenzangu. Kwa majina yangu naitwa Olekai Letion Laizer, niliyekuwa mgombea wa ubunge jimbo la Simanjiro kupitia chama cha ACT Wazalendo. Lakini binafsi nimetafakari nikajua kwamba lazima nirudi nyumbani kwa sababu huko nilipokwenda nilikuwa napotea. Kwa hiyo naombeni sana mnipokee, niko tayari kupigania Chama cha Mapinduzi na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Asanteni, nimerudi nyumbani. Asanteni kwa kunipokea.
Mama Samia oye! CCM safi! Kwa majina yangu naitwa Danieli Lucas Olodo, nilikuwa katibu wa vijana ACT Wazalendo wilaya Simanjiro. Tunaomba mtupokee, tumerudi nyumbani. Tulikuwa tumepotea kidogo, lakini naombeni radhi mtupokee, sisi ni vijana wenu, tuko tayari kufanya kazi na kuipeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi. Nashukuruni sana.
CCM oye! Mama Samia oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Ndugu zangu, awali ya yote, Mheshimiwa Rais na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa na mgombea urais wa Chama cha Mapinduzi Taifa, mimi kwa majina yangu naitwa Abubakari Abdalla Nyaisanga, ninayeishi mtaa wa Miomboni, ni katibu wa Chadema jimbo la Babati mjini na mjumbe wa mkutano mkuu taifa. Mheshimiwa Rais, leo nimekuja mbele zenu kuomba ridhaa ya kurudi nyumbani. Sababu zilizonishawishi kurudi kwa hiari yangu, kazi ulizozifanya Mheshimiwa Rais zinaonekana, na hasa kwa jimbo langu umejitahidi kufanya kazi nzuri na inaonekana. Na kazi hizo moja zikiwepo kujenga shule za msingi, shule za awali, kuboresha afya na vituo vya afya. Pia vile vile umejenga shule katika kila mkoa. Hapa kwetu inaitwa Manyara Girls. Mheshimiwa Rais, ni imani yangu kwamba utanipokea na tuendelee kufanya kazi za Chama cha Mapinduzi. Kilichonifanya nitoke kule Chadema, Chadema ni chama kilichopoteza dira kwa sasa hivi.
Mheshimiwa Rais, chama kile kwa sasa ni chama cha fujo. Viongozi wake wamekuwa na maslahi binafsi. Hasa ukisema sema moja, kama kitu kinasema moja, wao ni lazima wabishe waseme ni mbili. Kwa hiyo wamekuwa wapinzani hata kwa maendeleo ya taifa hili. Hivyo nimeona siwezi nikabaki kuwa kule, kwa sababu tunashawishiwa kwamba tumeambiwa kwamba turatibu zoezi la maandamano siku ya tarehe 29. Badala ya kwenda kupiga kura, sisi tunaandamana kwenda kupinga kupiga kura. Sasa hilo limenifanya nikose imani kabisa na kile chama, chama kinachochangia vurugu, chama kinachokosesha amani. Nimeona nitoke kule niungane nanyi ili tukijenge chama kwa pamoja. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mheshimiwa Rais, nikuahidi kwamba kwa Babati, hasa kwa jimbo la Babati mjini, tutahakikisha hayo maandamano hayatafanikiwa, kwa sababu maendeleo yameonekana uliyoyafanya. Wale wote wanayeyapinga ni wanapinga kwa sababu zao binafsi, na hakuna ambacho hujatekeleza katika ahadi zako. Mheshimiwa Rais, mimi kuanzia leo naomba kujiunga kwenye chama hichi, niwe kada wa Chama cha Mapinduzi badala kuwa mpinzani wa kupinga kila mambo. Vile vile kuna hii mitandao inayoshawishi. Naombeni mpuuze hawa watu wa mitandao. Mitandao ni mizuri sana, lakini inaweza ikatumika vizuri au ikatumika vibaya. Mitandao kwa Tanzania sasa hivi baadhi ya watu wanatumia vibaya, wanatoa kashfa, matusi ambayo hayana msingi. Nimeshawishika kuondoka Chadema kwa sababu ya matusi yamezidi. Siwezi nikavumilia kuratibu maandamano baadaye watu wanakuja kudhurika, mimi nakuwa na dhambi pia. Kwa hiyo siwezi nikakubali, nimeona kutoka kule ili sasa niungane tarehe 29 na mimi nikatiki nitumie haki yangu ya msingi. Mheshimiwa Rais, kama ambavyo inavyoonekana vyama vya upinzani ni kawaida vishiriki kwenye chaguzi ili mtu atumie haki yake ya msingi ya kupiga kura, lakini kwenye chama chetu imekuwa ni upinzani, hasa mwenyekiti tulionaye wa taifa amekuwa akipinga kila mambo. Alituambia tutaingia kwenye uchaguzi, matokeo yake ilipofika tarehe za uchaguzi akasema hakuna kuingia kwenye uchaguzi. Sasa hii inakuwa sio. Ndugu wananchi wa mkoa wa Manyara, jimbo la Babati mjini na Babati vijijini, naomba kura nyingi sana kwa Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan siku ya tarehe 29 tukatiki, kwa wabunge pia tutiki na kwa madiwani, ili tuweze kupata viongozi walio bora na si bora viongozi. Asante sana.